Habari za leo, kama kawaida tunakuja tena leo kwenye kipindi chetu pendwa cha Legends Table. Kama kawaida leo tupo na legend wetu mwingine hapa, Bwana Betram Mwombeki almaarufu kama Belwa, watu wa Mwanza Kirumba watu wanamfahamu kwa Bwana Belwa.
Bwana Mbelwa.
Kwa hiyo tupo naye leo hapa. Karibu sana bwana kwenye kipindi cha Legends Table.
Eh bana, asante sana, asante sana ndugu zangu, asante sana.
Sawa. Okay, karibu sana. Okay, mkiwa nami Jabir Azizi, tuna host kipindi hichi na mwenzangu hapo bwana.
Ramadhani Chombo.
Okay, karibuni sana. So leo tupo na legends wetu hapa bwana Belwa. Tutumie jina hilo. Nipo sahihi au nime nani?
Upo sahihi sana.
Nipo sahihi. Okay. Karibu sana kwenye kipindi. So hivi ni kwa nini mashabiki wa Simba walikuwa wanakuta ni striker Marekani mpaka wakawapelekea Watanzania wengine wote wajue kwamba ni walichelewa kujua kwamba ni Mtanzania? Ni kwa nini hasa ilikuwa vile?
Kwa sababu nilishafika nilishaenda Marekani kipindi wakati nacheza mpira. Kwa hiyo nilipata nafasi nikaenda Marekani. Nilivyorudi watu wengi walinitambua kwa kujua kwamba niliondoka kwenda kutoka Bongo kwenda Marekani.
Sawa sawa. Lakini maisha yako ya soka yalianzia Mwanza, si ndio?
Maisha yangu ya soka yalianzia Mwanza.
Sasa na kingine, kupitia kipindi chetu cha leo hii na Watanzania wanakuangalia na wapenzi wa mpira hasa vijana wa miaka hii ya karibuni wanajiita Gen Z wanatamani kufahamu wewe Betram Mwombeki Belwa ni nani?
Tukiongelea kimpira, Betram Mwombeki, kimaisha yangu ya mpira nilianza Mwanza. Na Mwanza si tulikuwa tuna stage za kuanzia chini na kwenda juu. Kwa hiyo tulikuwa tuna Yoso, alafu tuna daraja la nne, alafu tuna daraja la tatu, alafu na madaraja mengine yanaendelea kama hapo la pili na la kwanza. Umeona, lakini ukianza kucheza lazima hizo stage zote uzipitie. Kama hukupitia hizo stage zote na wewe umetokea Mwanza, ina maana wewe kucheza mpira. Naweza nikasema hivyo.
Yes.
Kwa faida ya wanaotufuatilia katika kipindi chetu, ndugu yangu Bwana Betram Mwombeki, Marekani, ulipokuwa Marekani, kitu gani labda uliendelea na mpira ama ulikuwa unafanya shughuli gani?
Naweza nikasema kipindi kile si tulivyofika Marekani walikuwa wanaanza wenyewe, walikuwa ndio wanaanza, walikuwa wanaanza soka la wanawake, waliinvest sana kwenye soka la wanawake na soka la watoto wadogo. Kwa hiyo kipindi kile sisi tumefika, mpira haukuwa maarufu sana, walikuwa wanacheza mpira, waliokuwa wanacheza mpira ni watu wa nje kama watu wanaotokea Mexico, ndio tulikuwa tunapenda sana kucheza nao, Amerika Kusini.
Amerika Kusini.
Na baadhi ya Waafrika ambao waliokuwa kule, lakini hawakuwa serious sana, hawakuwa serious sana kwa sababu kilikuwa kama ndio kimeanza. Waafrika walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza yani kama vile kama kwa kupoteza muda, yani kama vile kama for fun, kwamba tukifanye kwa sababu labda tulikuwa tunakifanya, alafu wanaendelea na shughuli zao. Hata sisi wa Tanzania tulikuwa wachezaji kadhaa wazuri ambao tulitaka tuendelee kimpira, lakini hakukuwa na mpangilio mzuri wa kutengeneza timu. Kwa hiyo tukajikuta tunacheza hivyo hivyo kwa fani. Ikafika muda fulani nikauacha mpira nikaendelea na shughuli zingine.
Okay, lakini kwa Marekani nafikiri basketball ipo juu zaidi, si ndio? Lakini kwa nini kwa height yako kupenda kwenda kwenye basketball ukataka kucheza mpira?
Basketball ndio ilikuwa juu sana. Nilishawishiwa, nikajaribu, nikakifanya, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho yani ile nimekikuta niko mkubwa, Sisi tulicheza soka tukiwa wadogo, tumekiunda tuko wadogo. Kwa hiyo umefika umri fulani umehamishwa kwenda kucheza hati nyingine, unajikuta ndio unaanza. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilipofika nikakutana na watoto wadogo ambao yani ile nikawa naona kwamba ni labda mimi nami ningekuwa mtoto mdogo kama vile, ndio nikasema nikacheza basket. Kwa hiyo basket mimi haikuwa kwangu, nilishindwa kucheza.
Haikuwa okay, lakini sasa hivi tukikupa kidogo na majombo yako.
Na najua na karibia kidogo, naweza nikatupa kwenye neti ukaingia ndani naweza, lakini mambo mengine yale ni mengi sana.
Okay.
Na jambo la mpira limeshindikana, nitatafuta njia yoyote niondoke niweze kwenda sehemu nyingine. Nakumbuka hata wakati niko Marekani nilijitahidi sana kutoka pale ili niweze kwenda Uingereza. Kwa hiyo mwisho wa siku nilijitahidi sana ili niweze tu kutoka
Ili upate sehemu uonyeshe kile ambacho ulikuwa unacho na kile ambacho unakipenda.
kwa sababu mwisho wa siku sisi wengine lengo la ile kucheza ule mpira, tulicheza mpira, mimi nilicheza mpira lengo ili niweze kwenda kucheza ligi ya Uingereza, lakini kila nilipokuwa nafanya harakati za maisha ya kwenda sehemu nyingine najikuta natoka nje ya kwenda huko napotakiwa kwenda. Kwa hiyo kila nikiwa niko mbali ya ile sehemu nakuwa natamani tena nirudi nisogee ili niweze kwenda ile sehemu.
Okay. Na uliporudi Tanzania, nafikiri timu ya kwanza kucheza ilikuwa ni Simba kabla ya kucheza timu nyingine yote.
Hapana. Nilirudi Tanzania, timu ya kwanza kucheza. Nilirudi Tanzania nilijaribu kucheza hapa, lakini kuna kitu ambacho naweza tutaweza kukielezea sana kwa ukubwa kwamba Watanzania wengi nadhani kwa mimi Watanzania wengi sana hawakuwa serious sana kwenye mpira kipindi hicho. Mimi narudi ilikuwa 2000 kama na 4 au na 5. Kwa hiyo nikakutana na jamaa zangu ambao wenyewe walikuwa wanacheza Rwanda, wakanipa njia ya kuweza kwenda Rwanda, lakini mimi katika zile harakati za kwenda Rwanda nikajikuta mimi niko Uganda. Umeona? Kwa hiyo nilipofika Uganda
Hapo umechanganya Uganda na Rwanda.
Hapo ilikuwaje yani Rwanda ikawa Uganda?
aliniacha.
Yaani
Umeona, aliniacha. Nilikuwa nikutane naye Uganda ili niende naye Rwanda.
Okay.
Ehe, lakini nilipofika Uganda nikakaa wiki.
eh,
Nilipokaa wiki nilikuwa natakiwa ahadi sasa kuichukua. Kwa hiyo ile sehemu nilipofikia nikakaa wiki, ile timu pale ikanitaka.
okay.
Ikabidi hapo hapo Uganda.
Uganda.
Na ndio hao, hiyo timu ndio iliyomfanyia yeye mpango kwenda Rwanda. Kwa hiyo ikabidi mimi nibaki pale kwa sababu aliambiwa kwamba huyu mchezaji lazima abaki hapa acheze hata mwaka afu ndio aende Rwanda.
Ubaki pale. Okay. Lakini yote kwa yote alikuacha, lakini ni sehemu salama.
Sehemu salama sana.
Na ulicheza kwa muda gani pale?
Nilicheza kwa mwaka mmoja kama na miezi kama 5 au 6, alafu hapana, ilikuwa sio ligi kuu.
Ilikuwa ni ligi kuu?
Kuna timu hapo Uganda ilikuwa inaitwa Total Africa. Umeona. Alafu nikatoka hapo nilivyoenda Rwanda, nikaenda Rwanda nikacheza Kiyovu. Umeona. Nilivyotoka
Hapo hapo kwenye Uganda, maisha yalikuwaje Uganda?
maisha ya kimpira au maisha,
Maisha yote yani in general.
mimi nadhani Uganda ni nzuri kwangu. Kimaendeleo, kichakula, kibiashara, hata kimpira pia ilikuwa ni nzuri sana. Sababu kimpira naweza nikasema kimpira wenzetu wa Uganda walikuwa wapo serious sana. Wanakichukulia hichi kitu kiukubwa sana, tofauti na Watanzania nilipokuwa nao.
Na nini hasa kilikurudisha Uganda kuja Tanzania? Ni Simba ndo alikuchukua kutoka kule ama ulifika hapa kuanza haso nyingine ndo baadaye?
Nilirudi, nakumbuka mipango ya mipira ilivyoisha, nilirudi, lengo ni nianze kufanya biashara. Nilivyofika Tanzania, nakumbuka kuna wakati fulani nilienda kutengeneza simu yangu, nikakuta watu wanaangalia mpira wa Simba na JKT Ruvu.
Vijana wakawa wanabishana pale kwamba kuna mchezaji anachukua hela nyingi sana hapo, ni striker yuko Simba,
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Sunzu.
Bwana Felix.
Felix Sunzu. Kwa hiyo mwisho siku nikakaa hapo, wakamsifia sana, wakataja hata na pesa anazochukua. Mimi nikasema ngoja nimwangalie basi nione uwezo wake, nijue na mimi naweza
Ukajilinganisha.
Ana kitu gani mpaka kulipa pesa hii?
Ana kitu gani na amekuja Tanzania? Nikasema kweli. Kwa hiyo katika ile kumwangalia ikatokea hapo Simba akapata penalty, akaingia akapiga penalty. Nikamwona mzuri, lakini mwisho siku nikasema hichi na mimi naweza nikakiweza na naweza nikakifanya. Kwa hiyo ule mpango wa kufanya biashara tena ukaisha.
Ukaishia hapo hapo.
Ukaishia hapo hapo. Nakumbuka
Baada ya distance kubwa sana hii kiasi cha pesa cha kwenye biashara na cha kupata kwenye mpira, ukaona hapa
kabisa. Hata hiyo simu nakumbuka, yani ile nilikuwa namsubiria yule mdogo wangu yuko busy pale, ana wateja wengi, nikamwambia tu nipe spana, nikaifungua fungua, nikaifuta, nikatoka, hata ikutengenezwa. Lakini mwisho wa siku niliporudi nyumbani nikajiandaa, Nikapata mawazo mapya kwamba naweza nikafanya mazoezi halafu nikaenda Dar es Salaam nikachagua Simba, Yanga au Azam.
Nikapata mawazo mapya.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilipotoka kwenye hatua hizo nikakamilisha hatua za Mwanza, lakini katika maandalizi sasa ya kutaka kuondoka, kuna baadhi ya watu hapo nikakutana nao. Nation, nakumbuka Nation aliniunganisha
Nation yupo na Nation Kuna Kevin au ni kakake?
Kevin.
Ni kaka yake.
Okay.
Ana
Nation mkubwa akaniunganisha JKT, ilikuwa wakati ule ni
JKT Ruvu.
JKT Ruvu.
JKT Ruvu.
Ni Ruvu, eh? Sasa hivi Tanzania. Akaniunganisha Tanzania, alafu kuna mtu mwingine aliniunganisha kwa Maxime, lakini Maxime hakunichukulia serious sana. Alafu kuna mwingine Mtibwa.
Kipindi yuko Mtibwa.
Alafu kuna mwingine akaniunganishia shooting, JKT shooting, Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting. Yes.
Akanipa kiongozi, kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Isa Mikwele.
Yes.
Basi nikaunganishwa hapo, nikafika Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikafanya mazoezi mtaani, mazoezi ya
Ulifikia wapi?
Nilifikia Mbezi, Mbezi Beach. Dada ndio alikuwa anakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo nilipofika Mbezi nikaanza mazoezi kidogo, afu kuna kama baada ya wiki nikampigia Nation. Nation alikuwa anajua mimi bado niko Mwanza. Akaniambia hebu subiri kwanza mpaka mashindano ya jeshi yaanze ndio tutakuita. Nikamwambia mimi nimeshafika niko Dar es Salaam. Akaniambia uko Dar es Salaam? Nikamwambia naweza nikaja mazoezi. Nikamwambia usi mazoezi, subiria mpaka mashindano ya jeshi yaanze. Nikamwambia mimi nataka mazoezi. Akaniambia basi kama unataka mazoezi njoo kesho. Nimefika mazoezi hapo ndio nikakutana na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa huku Mwanza, wengine walikuwa wanatafuta, wengine walikuwa wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Morogoro. Kwa hiyo nikakutana na wachezaji wengi sana. Kuna baadhi walikuwa wanijui, kuna baadhi walikuwa wananijua, lakini mwisho wa siku nilipata bahati nikajikuta kuna kocha wa Ruvu pale, tulicheza naye mpira tukiwa wadogo, anaitwa Azishi Kondo.
Azishi Kondo kwa
Alivyoniona, kwa hiyo hakutaka kusema mambo mengi sana, alitaka tu nione kama bado naweza kucheza. Basi nikaanza mazoezi Ruvu, Ruvu wakanipenda, nikawa natakiwa nifanyaje? Ni saini Ruvu. Ruvu nilikuwa nimebakiza kama siku mbili tatu niweze kusaini, tumebakiza siku kadhaa twende kwenye mashindano ya jeshi. Nikaja nikapata chance nyingine. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa kila siku akija nyumbani anaambiwa bana, huyu ni mchezaji. Anasema nitakuja nimpeleke Simba siku moja, nitakuja nimpeleke Simba siku moja. Hakuwa serious, lakini kuna siku nashangaa nimetoka mazoezi, wakaniambia bana, leo tunataka tukupeleke Simba ukafanya mazoezi Kinesi huko, na nilikuwa nimetoka mazoezi
Wow.
Kabla